Sisi serikali tunasimamia sana ulinzi wa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Wiki moja iliyopita nilikuwa Dar es Salaam, tulikuwa tunajadili swala ukatili wa kijinsia na watoto. Watoto wakina mama zetu wanapigwa tu bila sababu, watoto wengine wanatupwa chooni tu bila sababu, wengine wanatelekezwa tu bila sababu. Kwa tulikuwa na mjadala mkali kidogo. Nataka tuhusishe na haya ili kumpa comfort mtoto wetu toka anapozaliwa na kumfanya mzazi, baba na mama kwa pamoja, kumwangalia mtoto huyu kikamilifu kwa malezi yake na mahitaji yake. Lazima mtoto wa Kitanzania apate stahiki yake. Anapofikia muda wa shule aende shule na apate huduma za shule, asome mpaka atakapoanza kujitegemea, aendelee, ili na yeye alee wengine kama alivyolelewa. Tunataka hilo nalo lieleweke. Kwa hiyo kwenye eneo hili la viboko, kama nilivyosema, linaenda sambamba na ulinzi wa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili ambavyo pia tunaona huko kwenye shule, mtoto akiwa nyumbani au popote pale kwenye jamii, lazima atunzwe, lazima alindwe. Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, lazima umlinde mtoto yeyote unayemuona popote, na lazima umsaidie. Mtoto unamkuta yuko barabarani peke yake anahangaika, wewe unampita tu eti kwa sababu si wako. Hapana, mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa tufikie hatua hiyo. Kwa kweli tunaendelea vizuri, elimu inaanza kuja, na ndio kwa sababu mtu anasikia anasema anasikia uchungu, mtoto aingia chooni na anaingia kwenda kumuokoa. Tunaanza sasa kuelewa umuhimu wa watoto wetu. Wizara ya Elimu imeanza mchakato wa kukaa na wadau kupata maoni ya aina gani ya mtaala sasa tunauhitaji Tanzania kwa mazingira ya sasa. Huko tulikotoka ndio umesema kijana na concentrate na kujua tu physics na yale yote yaliyo kwenye physics, lakini akishamaliza shule application ya physics ya yale aliyoyapata anakuwa hana. Kijana anasoma historia, anamaliza hata chuo kikuu anajua historia, lakini akirudi mtaani hawezi kuiapply historia. Sasa nini kimefanywa? Wizara ya Elimu ilishaanza kubadilisha mfumo wa mitaala yake, kwamba mitaala yake sasa impelekee mtoto awe na uelewa wa jambo na yeye mwenyewe aweze kulichanganua. Hapa tulikuwa tunatengeneza mazingira ya kila mmoja kumtengenezea uelewa mpana, lakini sasa kwenye mjadala wa mtaala tunataka sasa tujikite katika kutoa stadi za ufundi mbalimbali. Wizara ya Elimu inaweka kwenye mtaala na ofisi ya Waziri Mkuu nao inafanya kazi hiyo. Niwaambie nini tunakifanya kwenye mitaala huku. Tunataka mwanafunzi anapomaliza shule awe na jambo analolimudu kulifanya, ili akimaliza hasitegemee tena kusubiri ajira ya ofisini kushika kalamu na makaratasi. Anaweza kuanza mwenyewe kujishughulisha, lakini pia anaweza pia na yeye akaanzisha kitego akawachukua na wenzake wakafanya kitu ambacho anakifanya. Na nyie mmeona maonyesho ya wataalamu ya kitaalamu ambayo yanafanywa na wizara, na tunakuta wanafunzi wengine wanatengeneza redio, wengine wanatengeneza kompyuta, wengine wanatengeneza mfumo. Hayo ndio maana yake. Sasa tunakwenda kupata mtaala wa namna hiyo, ili mwanafunzi akimaliza anaendelea na kile ambacho amezaliwa na kipaji chake. Na sasa tunachokifanya ni nini? Sasa tumeamua kujenga vyuo vya ufundi stadi nchi nzima. Kila mkoa tunajenga chuo kikubwa cha kila mkoa. Sasa tumemaliza mikoa yote, tunamalizia mikoa miwili mipya, Simiyu na wapi na Katavi. Lakini sasa tunajenga pia VETA kila wilaya, na tumeanza na VETA 28. Juzi nikiwa Mbeya nilienda wilaya ya Chunya, nimeweka jiwe la msingi VETA ambayo mwezi wa pili mwakani itakuwa imekamilika. Wiki tatu zilizopita nienda mkoani Kigoma, nimeenda Buhigwe, nimeweka jiwe la msingi.
Nimeenda pia Kibondo, nimeweka jiwe la msingi, na nimeenda Kagera, nimeenda Kyerwa, wanajenga VETA. Kwa hiyo utakuta sasa kila mkoa, kila wilaya tunajenga VETA. Kwa nini? Taka tufundishe masomo ya uwashi, umeme, makenika, na upishi, saluni, yani vitu vya namna hiyo, ili mwanafunzi akimaliza anakwenda moja kwa moja kuanzisha utaratibu wake, huku serikali inaendelea kuzungumza na taasisi za fedha kwa ajili ya kutoa mitaji ya wale ambao wako tayari kujianzishia. Huo ndio mpango wa serikali ambao sasa tunaufanya.
Serikali kwa kushirikiana na UNICEF ikaja na mpango huu ambao kwa hakika, Mheshimiwa mgeni rasmi, umekuwa na matunda mazuri, na mpango huu unawalenga watoto na vijana balehe wenye umri kati ya miaka 9 na 18. Kwa hiyo mpango huu umewezesha watoto waliokuwa wameacha shule kurudishwa shuleni kupitia njia mfumo wa elimu usio rasmi, lakini kumekuwa na mpango wa kuwaunganisha, kuwarudisha kwenye mfumo rasmi wale ambao wanafanya vizuri baada ya kumaliza muhula, kwa mfano baada ya kumaliza mzunguko wa masomo, na jumla ya wanafunzi 42,382 wameweza kupitia mpango huo. Kwa hiyo kama kusingekuwa na huo mpango, pengine tungewapoteza moja kwa moja, na wapo ambao wamejiunga na shule za sekondari za serikali na wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba hii ni alama kubwa ya ushirikiano kati ya serikali na UNICEF tunapoadhimisha miaka 75 ya UNICEF. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashirikiana kutekeleza mradi ambao unaitwa IPOSA, ambao mradi huu unalenga katika kutoa elimu mbadala, fursa mbadala kwa vijana balehe na vijana wanaoshiriki katika programu hii, yani wanakuwa na hamasa, wanajifunza stadi za kazi, stadi za maisha, na ni programu ambayo tunaendelea kuiendeleza katika mikoa mbalimbali. Kwa sasa hivi tunaitekeleza katika mikoa 7: Dar es Salaam, Iringa, Njombe, Tabora, Songwe, Kigoma pamoja na Mbeya. Lakini mbinu tunazozitumia katika programu hizi ni mbinu pia ambazo tunazitumia kwa vijana ambao wanakuja kusoma katika vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi. Tunaona kwamba imekuwa na ufanisi mzuri, na kupitia programu hii ya IPOSA tunao jumla ya wanafunzi 9939 ambao wanapata mafunzo yao.
Much has been achieved for children across the world and here in Tanzania since then. You can ask me, on this journey, what has been UNICEF's biggest achievement? Is it that almost less than 20 years since we were set up, UNICEF was awarded the Nobel Peace Prize? I would say no. Our biggest achievement happened in 1989, when the United Nations, of which Tanzania has been one of the strongest partners, adopted the Convention on the Rights of the Child. Ninajivuna kwamba Tanzania ni mojawapo wa nchi za mwanzo kusaini mkataba wa haki za watoto. I am proud to say that Tanzania was one of the first countries to sign the Convention of the Rights of the Child.